Basi ilikuwa ni mapema sana, binti anajiandaa kwenda kwenye mishemishe.
Nasa bahay ka pa.
Anagundua kwamba tayari alikuwa amepitiwa na usingizi kiasi cha kwamba alikuwa anachelewa.
Magmadali ka na.
Bosi sasa anamuuliza mbona hujafika mpaka muda huu? Upande wa pili tunaona ni kijana ambaye ameamka mapema asubuhi na mpenzi wake basi alikuwa akimlalamikia, inakuwaje wewe huvutiwi na mrembo kama mimi? Tunaona upande wa pili binti huyo alikuwa anahangaika kuhakikisha kwamba mambo yote yatakuwa sawa.
Julius,
Anasema mimi naitwa Park Kae, wazazi wangu walinipa jina nikaitwa Sani, maana yake mtu mwenye upendo sana.
gusto nilang yakapin mo.
Basi hapa alikuwa anaelekea kazini, na tunaona upande wa pili pia kijana huyu Jeo Jeng Ho alikuwa naye anajiandaa kuelekea kazini katika shughuli zake za mambo ya uinjinia. Basi binti alipiga simu kuita taksi, lakini ukizingatia pia upande wa pili kijana huyu Jeo Jeng Ho naye aliita taksi.
Anong ginagawa
Sakay.
Sasa wanajikuta wote wameshika mlango wa taksi.
Ako sasakay sa'yo.
Anamwambia wewe mbona unakuwa kama unawahi kabla yangu mimi? Anamwambia lakini mimi ndo nimewahi kabla yako wewe. Basi wakaanza kubishana. Ilibidi basi taksi kuondoka kuacha pale. Sasa ilibidi kuchukua basi ili kuelekea kule wanakoelekea. Binti akaanza kusinzia akiwa kwenye basi. Ghafla alishuka mtu pale. Kijana ilibidi kuwahi siti ambayo ilikuwa imekaliwa na yule abiria. Sasa akiwa pale akawa anamtazama bambata yule binti alikuwa amesimama pale. Sasa binti naye akashtukia huyu kijana mbona anamshangaa namna hiyo.
Hinipuan mo ba ako?
Anamwambia wewe mbona kama unanigusa bambata yangu inakuwaje?
mo kasi yung scale model
Hapana, mimi sijakugusa bambata yako mama.
para maprotekta?
Nilikuwa najitahidi tu kulinda bidhaa yangu hapa.
Source.
Ukizingatia huu mchoro nimeuandaa kwa muda mrefu sana.
Ka talaga.
Haiwezekani. Akamwambia dereva, wewe dereva, tafadhali hebu pitia kituo cha polisi mara moja.
Miss. Negligence.
Basi kijana anasema, sasa nani atakuwa muungwana kati yetu mimi na wewe?
Magagamit laban.
Wewe unataka watu wote hawa wachelewe katika kazi zao kwa sababu eti wewe unadhani kwamba umeshikwa bambata?
O rito?
Basi watu wote kwenye basi wakaanza kumsupport kijana. Katika hali ya masiara, yule binti alichukua ile presentation ya yule kijana ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kwenda kazini, akajikuta ameidondosha chini na imevunjika vunjika.
Nasagot yung phone mo.
Basi kijana alijitahidi kuiunganisha namna hiyo, na alipofika kule alipokuwa anaelekea, alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anairepea mara moja.
Na acrylic.
Sasa wakiwa wameketi hapa namna hii, kulikuwa kuna moja kati ya mpinzani wao ambaye alikuwa hayuko mbali na wao. Ilibidi yule sekretari ambaye anashirikiana na yule bwana kwenda kukata kijipande kimoja cha pazia la chuma ili kwenda kuripea katika ile presentation yao.
Simple. Si Charlie. Si Charlie nag...
Sasa upande wa pili ni yule binti, yule Park Kae.
Ay, ibang...
Yan ang akala mo.
Yeye kwa kawaida huwa anafanyaga masuala ya kuuzauza bidhaa mbalimbali,
Para ka
Ating present.
lakini mbaya ni kwamba ana gundu kwelikweli.
gagawin ng present
Sasa bidhaa zake huwa hazitoki. Leo alipokuja katika kazi alikuta ametumiwa maua.
ng sarili. Mr. Kim.
Sasa anayemtumia maua mara kwa mara amekuwa akituma tu watu.
Nila.
Huyu alikuja hapa ni mmoja kati ya mtu ambaye kwa kawaida amekuwa akishindana pamoja na Jeon Jae-ho katika masuala ya uinjinia.
Mo. Ng
Wanachora chora ramani za nyumba na kutengeneza ramani za majengo.
Mga kalat mo.
Alikuja kuleta kadi hapa ya mwaliko kwamba eti kesho yake alikuwa anafunga ndoa.
Oh, hindi ako mahilig. Okay.
Sasa secretary anamuuliza, unaonaje lakini tunaweza kushinda?
The best landmark.
Sasa ilifika wakati wa presentation.
Like
Mpinzani yule ambaye alikuwa aliwapatia kadi ya harusi,
apologize. We have a slight problem.
Changyu, alifanya presentation yake kama kawaida, akiwaambia watu tunatumai kwamba leo mtafahamu juu ya mkakati mkubwa tulionao katika nchi ya Korea.
It's delighted.
Art Center will be
Sasa ilipofika wakati wa Jeon Jae-ho, alifanya presentation moja bab kubwa sana.
and natural environment.
Wafadhili wote walikuwa wakitazama pale, na anasema sasa baada ya kufanya mradi wetu huu mkubwa, anasema itakuwa ni sehemu kubwa maalumu,
We envision the Dream Art. It will be a place, the idea of harmony.
itakuwa ni idea ya kuleta ushiriki mkubwa na maelewano katika nchi ya Korea.
Dream Art results will be...
Saan ba ang...
Basi watu walipiga makofi kwelikweli.
Kung noon mag-isa...
Sasa tunarudi upande wa pili ambapo tunamwona bibie Park Kae naye akijaribu kuelezea bidhaa zake kwamba meza hii ni meza ambayo imetengenezwa kisasa kwa ajili ya mtumiaji na unaweza kuhifadhi vitu vyako ambavyo vitakusaidia katika siku za baadaye.
Binuksan niyo to, pwede kayong multi... Ang
Sasa watu hawaji kununua bidhaa zake, watoto tu ndo wanajazana katika eneo lake.
Ganyan ang type ko.
Kwa mara ya kwanza leo alibahatika kupata mteja wa kwanza.
Kasi...
Mteja basi akamwambia, mimi nataka kufanya oda ya bidhaa yako hii.
Ang personal
Anasema anavutiwa nayo sana. Sasa mara ya kwanza binti huyu alidhani kwamba labda huyu bwana anasema anavutiwa naye.
Bakit mas malaki ang interes?
Kumbe huyu bwana alikuwa amekuja kufanya oda kwa ajili ya kununua bidhaa.
Award.
Sandali.
Ay,
Bibi alifurahi sana, anamwambia nashukuru sana kwa kuja kununua bidhaa kwangu.
Inakuwaje tena huyu bwana anakuja upande huu?
Ito ah. Perfecto sa isang katulad ko na nakatira
Jinho anasema kama ukiona hii meza unaweza kudhani labda ni meza nzuri sana ya kutufaa. Lakini mara hiyo hiyo Jinho alianza kupondea ile meza.
Gumawa nito.
Anasema sidhani kama hii ni meza bora.
Friend o girlfriend ay ipagluluto niya.
Sidhani kama ni meza inayoweza kumfaa mtumiaji.
Matandang dalaga siya.
Inaonekana kabisa kwa uwazi meza hii itakuwa imetengenezwa na mtu ambaye hajui anachofanya.
Ikaw yung
Tinawag mo...
Basi yule binti alijitokeza mara moja namna hii.
Mama!
Akaanza kuwauliza, kwa nini mnapondea kazi yangu?
Your designer, ha?
Nyinyi ni kama nani mnapondea kazi yangu?
kumain ng buong pamilya.
Jamaa anamwambia kama wewe ndio umetengeneza hii meza, basi haujui unachofanya.
Ito na nag-iisa sa buhay.
Inakuwaje wewe unaniambia kwamba mimi sijui ninachofanya? Wewe kama nani unanihukumu mimi?
Kapal ng mukha.
Basi wale jamaa waliondoka zao.
That has been selected.
Tunaweza kuona upande wa pili. Sasa ilikuwa ni zamu ya kutangazwa mshindi.
Araw para sisimba nagbibiro.
Huyu bwana alikuwa anaomba maombi mengi sana. Mungu naomba unisaidie.
Reconstruction.
Naomba leo ikawe ndio siku yetu ya kushinda. Lakini kwa bahati mbaya katika lile shindano hawakupata ile zabuni ambayo ilikuwa inashindaniwa.
Involvement in the voting process.
Ile zabuni alishinda Chang Yu, yule mpinzani wao ambaye kesho yake anatarajia kufunga ndoa.
Them. Sila.
Basi sekretari anaanza kumuuliza huyu bwana Jinho, inakuwaje kwamba sisi tumeshinda leo? Tumeshindwa katika hii zabuni leo.
Easy. Sasabihin ko na sa kanya ang tungkol doon.
Chang Yu baada ya kutoka alikuwa akiongea na mpenzi wake kwenye simu.
Anong phone?
Anasema usijali, leo nitazungumza naye.
Mr. Kim.
Sasa alipewa taarifa na sekretari wake Bibi Pakai
Mo?
Pero naman success.
kwamba Chang Yu amefika hapa. Anamwambia vipi, biashara inaendaje?
You're welcome. Pwede bang...
Utajali kama labda utanipa dakika zako chache tuweze kuzungumza? Sasa wakati akimwomba binti kuzungumza, upande wa pili tunamwona Jinho naye akimtafuta Chang Yu.
Sabihin mo lang.
Kijana anasema sijui nitaanzia wapi. Binti anamwambia wewe sema unachosema.
Anong ginagawa mo? Bakit ka lumuluha?
Jamani, isije ikawa kwamba ndo umetaka kupropose leo kwa mara ya kwanza.
Gusto mo nang magpaka...
Hakika siamini, yani moyo wangu unadunda kweli kweli. Hebu nipe hata dakika chache kidogo niweze kutafakari.
Charlie Han,
Sasa namwambia Changya,
anong ibig mong sabihin na hindi?
wewe unatuchezea mchezo mchafu, si ndio?
Simula pa lang alam mo ng
Unajua kwamba labda sisi hatujui unachofanya, si ndio?
Teka.
Inawezekana vipi kwamba unanihukumu kwa ajili ya eti mimi nimeshindwa?
Tahan ng papa ko!
Kwani kama umeshindwa si umeshindwa tu? Kijana alimkamata shati namna hii.
It just shows.
Anamwambia wewe una njia zako ambazo unazifanya kila wakati.
You know, John would help you.
Sikiliza kijana, nikwambie. Kama unataka nikusaidie, si unakuja unasema naomba msaada?
Eh,
Basi baada ya kuona mzozo umeanza, Chang Yu aliondoka zake.
alam mo kasi ang tunay.
Binti alianza kumlaumu kijana, wewe umeniharibia, leo ni siku yangu maalum sana.
Anong bigla kang dumating?
Kijana huyo alikuwa ndo amekuja kuniomba kunivalisha pete.
Ewan ko, pero...
Sasa mbona unaondoka na mimi sijamaliza kusema na wewe?
Ang kasal namin.
Ilibidi huyu bwana kumtazama na kuanza kucheka.
Ang mabuting tao, boy.
Huyu binti amechanganyikiwa au inakuwaje?
Naubos ang
Baada ya muda basi walirudi ofisini wakaanza kutafakari juu ya siku ilivyokwenda.
at marami lang. Pero
Sekretari anamwambia sasa itakuwaje mkuu?
empleyado ngayong buwan.
Unajua kwamba mwezi huu tunahitaji kuwalipa watu mishahara.
ng Dam Art Museum.
Bawal sa usapan.
Sasa anamwambia hebu niambie, si umesikia kuhusiana na yule mkurugenzi ambaye anashughulika na haya masuala ya zabuni?
Choy,
Hebu niambie, unaweza kufuatilia kesho ukajua ratiba yake?
Punta ka sa kasal ni Charlie.
Mbona kila mara mkuu unanipa kazi ngumu namna hii?
Kasal lang isa sa mga...
Unadhani kwamba ni rahisi kuifanya?
Pero mas mag... Gino!
Sasa alikuja mshikaji wao mwingine ambaye anafanya nao kazi pale.
Ano naman yung
Sasa namwambia Jino, inakuwaje kwamba unanichukulia poa namna hii?
Ka ba sa kanya? Oh, project!
Upande wa pili tunakutana na vijana wawili wakiendelea kufanya kazi ya kupiga photoshoot.
Mars. Tapos na siya.
Alikuwepo bibi mmoja hapa anaitwa Lee Young-san.
Will.
Anachukua zile photoshoot, anapiga picha.
Para... Heterosexual.
Lakini tunamwona pia Pakai alikuwa ameshika ile inaitwa reflector kwa ajili ya kupata picha kali.
Tapos na.
Basi baada ya kupiga picha vijana waliondoka.
Hey!
Mara ile ile alikuja binti mmoja hapa, wakaanza kusalimiana.
Ha? Mukha mo?
Leo umekuwa mrembo kweli kweli.
Pa, yung pagkakagawa ng
Yaani jamani, umefanya kitu gani kwenye ngozi yako wewe?
Eh.
totoo.
Yaani unatakata kweli kweli.
Tiningnan mo.
Sasa unaweza kuona vijana walipata muda wa kwenda kunywa jioni.
Huwag kang magalit, parang kapatid lang.
Anamwambia unajua mimi na yule binti tumetokea kuwa marafiki kwa muda mrefu sana.
Isa pa.
Selos. Kaya...
Sasa kwa nini kama alikuwa ni rafiki yako, kwa nini unaanza kumtazama sehemu zake za kifuani?
Na ako. Nanay na nanay siya, no?
Dati nag-aaway.
Wale mashosti walipata muda wakaingia ndani wakiwa wanaendelea kupiga tu stori zao pale.
Valentine's Day. Dahil nakabenta ka ng furniture.
Sasa si utuambie basi huyo mchumba wako mpya.
Sa tingin mo sa...
Unajua kwamba pia rafiki yetu Pakai naye leo alikuwa ameombwa na boyfriend wake kwamba alikuwa bado kidogo anachumbiwa.
Ting dito si Papa. Tatago na. Kaya kanya ka. Magpo-propose siya sa'yo? Ikasa.
Yaani ulikuwa unachumbiwa hata kuniambia shogangu.
Okay bukas, ha?
Jamani, mimi bado nilikuwa sijawaambia, lakini nilikuwa niwaambie.
Sasa tunaona upande wa pili binti baada ya kusikia binti anakwenda kuchumbiwa, alitoka nje kuzungumza.
Lizzie. Basta ako ng bahay niya.
Kumbe bwana yule ambaye anakwenda kumchumbia, anayekwenda kufunga naye ndoa ni mtu wa karibu kabisa na Pakai.
Tulad mo na isang... Bakit ka Talagang kinig...
Sasa alikwenda kuzungumza naye nje, anamuuliza mbona bado hujamwambia huyo binti kwamba mimi na wewe tunafunga ndoa?
Buwan pa lang sila magkakilala.
Hapa ndani basi hawa wawili walikuwa wakizungumza wanapiga story.
Usapan ninyo.
Anamwambia mimi nahisi kuna hisia mbaya juu ya hili jambo ambalo linatakiwa kutokea hivi siku za karibuni.
Sino ba siya?
Kwa nini unawaza hivyo?
At na business tycoon?
Alafu mbona nyie wawili mnanitazama namna hii?
Hello, Charlie.
Alo mpenzi.
Baka itutuloy niya na yung naud...
Hebu tuambie huyo ndo shemeji yetu ni?
Nga.
Yaani nimeambiwa nijiandae, anataka kwenda kuonana na mimi. Binti alijiandaa faster sana.
Kasal ako bukas kay Lizzie.
Sasa upande wa pili kijana naye alikuwa anajiandaa kumpa taarifa mbaya binti.
Ang lalaki.
Pakae.
Ha?
Anong binigay?
Sasa binti alipatiwa taarifa kwamba ni wapi ambapo kijana yupo.
Wala pa siya.
Baada ya muda mfupi kijana alikuja kukaa mezani.
Bakit?
Chang Yu anamwambia tafadhali naomba unisikilize.
Diba?
Sasa si unieleze tu, wewe anza popote niambie unachotaka kuniambia.
Ano ka? Oh.
Sasa wakati kijana anataka kuzungumza, anamwambia tafadhali naomba unisikilize Pakae.
Thanks. Please lang.
Mimi na wewe kuanzia leo ndo mapenzi yetu yameishia hapa. Unasemaje eti? Yaani kwamba binti hakuamini anachosikia. Kijana anamwambia kuanzia leo mapenzi yetu ndo yameishia hapa. Sasa upande wa pili unaweza kuona huyu binti akiwa ameficha siri kubwa sana moyoni mwake, hata bila kuambia marafiki zake, alikuwa anajiandaandaa kuambaambaa kule anakoelekea.
Ba si Juliet? Apartment. Teka, hindi ba oras?
Sasa unaweza kuona siku ilikuwa imefika. Liang San alikwenda kumwona mwanae, lakini upande wa pili Pakai alikuwa anarudi nyumbani. Roho yake ilikuwa inamuuma sana kutokana na taarifa ambayo amepatiwa, taarifa ya kuachika na mtu ambaye alimpenda sana.
Mo, Charlie.
Anasema, yani ina maana siku zote ulikuwa unipendi?
Huh?
Yaani una uhakika kwamba ni haya ndo ulikuwa unataka kuniambia?
Walang mapuntahan.
Kusema ukweli mimi sijawahi kukupenda kabisa. Yaani hujawahi kunikaa katika moyo wangu. Binti alikuwa akitafakari yale maneno na yalimuumiza sana. Ilibidi kuchukua koti lake na kuondoka pale pale. Lakini kijana anamwambia bado sijamaliza, tafadhali kama unaweza kusimama nikwambie tena.
I'm sorry.
Unataka kuniambia nini?
Umasa lang pala ako sa wala.
Naomba unisamee kwamba siku zote kumbe ulikuwa unajikaza kuniambia, lakini kumbe ulikuwa unaogopa kuniumiza. Basi aliondoka zake.
Kailangan pumayag.
Sasa upande wa pili lile kundi la mainjinia wale wabunifu wa majengo walikuwa wamekaa wakiendelea kupata moja moto
Ang dapat mo sa inyo.
Sa labas.
moja baridi. Jamaa anasema sikiliza nikwambie, kama mimi nitashinda katika kunywa nyingi zaidi, basi wewe itabidi wewe ukafunge ndoa na Yemi.
Talo ako. Ka sa kumpanya.
Na bosi akasema hapana, mimi nafikiri huwezi kunishinda. Basi ikawa ni mabishano ya kunywa pombe kweli usiku. Binti wakati akiwa njiani ilibidi kufuta namba yule bwana baada ya kuona kumbe yule ni playboy, alikuwa anachezea maisha yake. Alijikaza kwelikweli, lakini mwishowe akafuta ile namba. Sasa unaweza kuona huyu kijana ndio yule ambaye wanafanya naye biashara ya kuuza bidhaa mbalimbali.
Harap nila.
Alimchukua akampeleka mpaka bar, anamwambia unajua yule bwana alikuwa ni yuko kwa ajili ya kukuchezea tu.
Paninindigan.
Yaani yule alikuwa hakupendi kabisa.
Ano ka ba?
Kwa nini unasema hivyo?
Sihin ang sarili.
Sasa wewe uone yule kama ni playboy tu.
Pero, napapansin.
Wewe kunywa, mimi nitalipa. Usijali kabisa, kunywa nitalipa.
At gusto rin kita
Lakini sasa kwa nini ukanisanua mapema? Basi binti alikuwa amelewa kwelikweli, akajikuta mpaka anasinzia kwenye bega la huyu mshikaji. Kijana anasema kama hautanizuia mimi nitakupiga busu.
Gino, alam mo naman kung gaano
Sasa mbona umenileta mpaka huku?
Ang baho mo.
Hebu niache bwana wewe.
Bakit mo kasi...
Hebu niache, mimi najisikia nimechoka.
Bakit?
Mbona unataka kunifanyia mambo ya ajabu? Basi kijana alikuwa anammendea huyu binti. Moyoni mwake ni kama tamaa inamuingia. Anasema itakuwaje sasa? Basi alipeleka lipsi zake taratibu, lakini kila akisogelea karibu anasita. Binti naye ndo alikuwa anaamka mapema asubuhi. Sasa jamaa ndo alikuwa anataka kuvua nguo yake.
kita, Julian.
Sasa wewe mbona unaamka mapema namna hiyo?
Pumayag ka na, Julian.
Hebu tulia, mimi nakupenda sana unajua. Wewe unataka kunifanyaje, kunibaka?
Nababaliw
Alafu wewe kumbe ni mtu mbaya wewe.
Tama ka!
Hapana, mimi sio mbaya.
ni Charlie!
Nimeshakwambia wewe ni mtu mbaya.
Go!
Hufai kuaminika, wewe sio rafiki wa kweli.
Ano?
Alafu angalia, ulikuwa unavua zipu yako eh? Toka wewe. Alimtandika Teke moja namna hiyo. Basi alianza kumshambulia mule ndani. Jamaa alikipatapata kweli kweli.
Ay, hindi ba nila pwede?
Sasa upande wa pili unaweza kumuona Jinho alikuwa akisikiliza kelele zilizokuwa zinapigwa upande wa pili.
Anong ginawa
Baada ya muda huyu Jinho alikuwa amelala na yule mshikaji wao, ilibidi kwenda kuandika kwenye kioo pale kwamba mimi na wewe tutaonana baadaye.
mo na si Amy?
Sasa anapotoka namna hii anakumbana na yule binti ambaye alikuwa ameharibu project yake wakati alikuwa kwenye basi.
Sa'yo.
He, ni wewe tena?
Yun ang tawag sa sitwasyon mo.
Wewe si tulionana asubuhi wewe. Haya, huku unafanya nini? Sasa ghafla yule kijana naye anaamka, anakuja kumkumbatia.
Yes.
Kumbe huyu bwana anapenda mahusiano ya jinsia moja.
Tingin ha? Anong sarili mo?
Sasa wewe mbona unanishikashika huku nje? Ah, tafadhali bwana, umeandika pale kumbe unanikubali sana.
Alam dito.
Hebu turudi ndani basi. Sasa wewe mbona unamshika mwenzio namna hiyo?
Hindi ka ba marunong mag...
Tafadhali usiniache na kuomba. Ilikuwa tayari basi binti ameamua na yeye kutoka kuelekea nyumbani.
Yan kaninang
Anamwambia naomba unisamehe sana kwa asubuhi yaliyotokea. Kumbe wewe ni mjeuri sana.
Ha?
Unasemaje?
Pupunta ako sa kasal ng kaibigan.
Yaani jamani, kwani kuna ubaya nikikuomba msamaha?
Saan ko?
Sasa unaniomba msamaha huku barabarani?
Boyfriend niya ay malapit na
Yaani wewe unajiona una akili sana, si ndio?
Ang stupid naman.
Hapana jamani, mimi sijamaanisha namna hiyo.
53, 54, 58 ang plate number.
Ah, wewe ulinifanyia mambo ya ajabu sana asubuhi.
Kapamala.
Au kujali kabisa kwamba unaharibu kazi yangu. Basi taxi ilikuwa imefika na Jinho alipanda taxi na kuondoka zake. Upande wa pili tunaweza kumwona Chang Yu. Kabla ya kuingia nyumbani kwake, basi alipiga simu moja akarekodi ujumbe.
Sana ba patawad mo?
Anasema tafadhali sana Pakae, nakuomba sana kesho usije ukafika kwenye harusi yangu.
Gawin ito sa'yo. Bukas.
Haijalishi kwamba umeumia kiasi gani, unisamehe sana kwamba siwezi kuwa na wewe.
Please lang.
Binti Pakae alikuwa anarudi nyumbani akiwa amechoka kwelikweli. Moyo wake ulikuwa unadunda muda wote. Alirudi moja kwa moja, na baada ya kufika nyumbani aliketi katika baraza na kujipumzisha.
At para hindi makapasok ka ng tao.
Sasa leo ndio ile siku ya harusi. Kijana anaacha ujumbe kwamba hakikisheni huyu binti hatakuja katika harusi yangu.
May malaking nunal sa
Alitoa hii picha, lakini yule msaidizi wake sasa alipoitazama ile picha aliona kama mtu ambaye ana kidoti katika pua.
Director Choi. Anong
Sasa upande wa pili huyu bwana anamuuliza, vipi, mbona unakomaa namna hiyo? Anasema unajua, wakati nafunga zipu t-shirt ilibanwa.
Oh, very nice.
Sasa wakati anamtoa namna ile zipu iliyobana, kulikuwa kuna watu wanakuja kwenye lift.
Yan ang ginagawa.
Huyu si mwingine ni Liang Sang.
Okay na.
Anamwambia tafadhali endeleeni na mnachofanya. Anamwambia tayari tumekwisha maliza. Basi waliingia katika lifti moja.
Grabe siya.
Unajua wakati kule hotelini tulipokuwa, yule bwana alikuwa anaonekana na starehe sana.
Pinahirapan na.
Hotel, nakakatawa.
Naonekana kama alikuwa ameenjoy kweli kweli. Sasa huyu mama akawa nadhani hawa ni mashoga, wanapiga stori za kishoga shoga pale. Ilibidi kutoka mpaka kule. Sasa anakuta katika picha zile
Sa tiwala mo sa akin para mag...
yule ambaye anafunga ile harusi ni Changyu na yule ambaye anaolewa ni shoga yao ambao walikuwa naye mchana huo.
Of your life.
Sasa kwa nini hakuwaambia?
Eliza Kim.
Anasema unajua mimi nimetokea kukupenda sana.
Arlihan.
Hata mimi nakupenda pia jamani. Ghafla alikuja mpaka kwenye chumba ambacho walikuwa wamevalia nguo.
Lalaki sa buhay.
Ah, kwa hiyo wewe ni mnafiki kiasi hiki eh?
Madali sa'yo mang agaw at
Ulikuwa na sisi umeshindwa hata kutuambia kwamba unafunga ndoa na huyu bwana.
excited pa na ako kay Julian hanggang...
Msaliti mkubwa wewe. Naomba tafadhali unisamehe sana.
Bakit?
Nilikuwa niwaambie, lakini pia najua kwamba mtanisamehe.
Oo. Alam na tumawag ka para mag-propose.
Tukusamehe, alafu na wewe ni mnafiki kabisa. Yaani unamwacha rafiki yangu kwa ajili gani? Kwa ajili ya huyu takataka?
Aaron, sandali!
Yaani una hata haya. Basi huyu binti aliondoka na moja kwa moja alianza kumpigia simu Pakai.
Ang exit ba ako dapat?
Pakai anasema anakaribia kufika.
Nakakaloko.
Mungu wangu, sasa kama atakuja huku itakuwaje? Basi alikimbia mara moja ili kusudi kwenda kumzuia binti.
Ang totoo kay Julian.
We mbona kama uliniambia kwamba umeongea naye?
Please get ready for your entrance.
Sasa mtu mmoja alikuja pale kuambia kwamba mjiandae, time ya kuingia imefika.
Nunal. Sige na, pwede.
Huku upande wa pili Pakai alikuwa yuko speed anakuja. Sasa huyu bwana alipewa picha, lakini kila akitazama alikuwa haelewi yule binti ni nani.
Yan!
Ghafla akajikuta amemruhusu kuingia.
Oh, nandito ka pala.
Mara kidogo huyu binti alikutana na yule rafiki yake, anamwambia tafadhali, hebu usije ukaenda huko juu,
Masagwa.
Bakit?
hususan ukizingatia mambo yanayoendelea hapa hayaeleweki kabisa.
Nakita siyang iba.
Tukoy mo, Mars.
Basi akawa anazuia ili kusudi rafiki yake asiende kupata shida ya maumivu makali. Sasa kwa nini unaniambia hivyo saa hizi?
Julian, may kang malaman.
Sikiliza nikwambie, kuna mahali nataka unisindikize. Sasa ghafla alipoona kule juu mambo yamepamba moto, alijifanya anaumwa na tumbo, lakini hili haikusaidia kabisa. Binti anapotazama namna hii, anashangaa kuona bibi harusi ni rafiki yake wa karibu sana. Sasa mbona huyu ni rafiki yetu kabisa? Ilibidi binti kuingia mpaka kwenye ukumbi wa harusi. Hakuamini kile anachokiona. Yule aliyeko pale mbele ndio yule mpenzi wake ambaye alimwacha usiku ule ule, lakini pia yule aliyeko pale mbele ni yule shoga yao ambayo walikuwa naye wakipiga naye story muda mfupi uliopita. Tafadhali nakuomba leo usije ukatuharibia. Imekuwaje umefika mpaka huku sasa? Park Kae hakuishilia pale.
Julian, saan mo ko pagka...
Nakuomba tafadhali, naomba leo kwa leo uondoke tu, utakuja kutuharibia kila kitu.
Maldita ka! Ah,
We mnafiki kabisa, kumbe wewe ndo unakuja kuniharibia hapa. Ilibidi walinzi wamtoe yule binti kabla hajaharibu ile sherehe ya watu. Basi kitu ambacho kilitokea hapa, alikwenda kufungiwa kwenye chumba ambacho ndo chumba cha mitambo.
Kailan mo pinatang
Sasa yule bwana anasema mbona kama huyu binti sikumtambua haraka?
mo na? Si Charlie Hat.
Sasa si umeona kilichotokea?
Talaga siya na lang.
Yule ni mnafiki kabisa.
Kasalan niya.
Yaani siamini. Sasa yule binti alitaka kwenda tena, anajikuta kwamba walinzi wanamzuia.
Lalaki nang manloloko siya.
Wakati huo bana, mtoto alikuwa amekaa kwenye mitambo pale.
Dapat Ko ng
Ghafla akagusa sehemu ya mixer, akaachilia kile wanachozungumza hapa ndani, kikawa kinasikika katika ukumbi wa sherehe kule.
Hindi man lamang ba naramdaman
Sasa yani kumbe yule ni mnafiki kabisa yule binti. Kwanza anabadilisha wanaume kweli kweli.
ng boyfriend
Watu ukumbini wanasikia kila kitu. Anajifanya leo anaolewa, lakini ni mnafiki tu.
sa dami. Nakalimutan ko lang mga
Kwanza yule mwanaume aliyekuwa nayo juzi alikuwa ni nani?
po doktor.
Sasa anasema sio John kweli yule? Maana mpaka anachanganya kutokana na kwamba ana wanaume wengi. Sekretari anamwambia sasa Jin Ho, nafikiri yule bosi ambaye tulikuwa tunamtafuta ndio yule pale.
May kilala ka sa dam or...
Lakini si ulisema unajua kwamba anatokeaga kipita shoto kipi? Anamwambia ndio.
Ho!
Ha, kumbe basi naona kumbe mambo yamepamba moto. Basi walitoka upande wa pili. Ni baada ya upande wa pili kuonekana kwamba harusi ilikuwa imekwisha haribika.
Sa inyo ang girlfriend ko.
Sasa kumbe katika ukumbi kulikuwa kuna harusi mbili zinafungwa kwa wakati mmoja. Maharusi wakaanza kubishana pale pale. Yaani kumbe wewe unafanya mambo ya kimalaya, si ndio?
Sinabi niyo sa akin lang.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu, sikutegemea utanifanyia kitu kama hiki.
Building ngayon.
Kwa nini unasema namna hiyo? Basi alimlabua kofi pale pale. Na wewe uniache bwana. Unaona sasa nimegombana na rafiki yangu.
Hello, Arthur?
Hello afisa, uko wapi?
Thank you. Call
Hamna shida, mimi nawahi mara moja kukutana naye. Basi alitoka pale akiwa na namba ya plate number ya bosi wake. Akawa na ambamba kuhakikisha kwamba anatafuta ile gari. Basi aliigundua ile gari iko hapa.
Ay, grabe si Lizzie.
Kule nje wakati paka akiondoka, alikuwa na Lee Young-sun pamoja na kijana wake.
Binigay ko sa kanya. Ma! Mo na.
Anamwambia tafadhali, kama ikiwezekana, naomba mimi niende nyumbani, wewe niache, mimi nitakwenda peke yangu.
Umuwi ka na.
Sawa, tutaonana baadaye basi. Basi hivi ndivyo ambavyo mambo yanaishia katika episode ya kwanza. Tafadhali hakikisha unakutana na mimi katika episode ya pili ili basi mambo yaweze kuwa bamba. Nina imani kabisa utaenjoy sana katika episode ya pili, inaitwa PERSONAL TASTE. Ndio kwanza tumeanza katika episode ya kwanza na mambo yatakuwa mazuri sana katika episode inayofuata.